Wajua, jambo la Abdukiba ni jambo ambalo hata baadhi yetu sisi linatukuta. Ni kile kitendo cha kuongea na nafsi yako tu kwamba jamani, mimi sina hela, hebu nikae kwa kutulia. Lakini pale unapojiona huna hela alafu unataka tena chips za watu, unataka soda za watu, huo ndo unakuwa mtihani.
Yeah.
Ya, na inasemekana Abdukiba mara kadhaa amekuwa na ukakasi wa kuacha kulipa vitu vya watu. Amekuwa mzito mzito, akichukua hata nguo za watu, DM zangu zilijaa. Lakini mi namwambia jambo la kuwa una hela ni jambo la kawaida, jambo la kukosa hela mdogo wangu Abdu ni jambo la kawaida.
Kweli.
Kwa hiyo wewe yachukulie yote tu kwamba ni sehemu ya maisha, nafsi isikushinde. Chukua mfano mzuri kwa kaka yako Ali.
Eti, yeah.
Yeah.
Mi nataka tumalize na hili. Kuna nini kinachoendelea kati ya Zuchu na Nandy?
Ah, Zuchu na Nandy wana bifu kubwa.
Linahusu nini tena?
He? Wewe he. Zuchu anajenga Zanzibar, Nandy amejenga hapa bara. Wewe, wale watu wana ushindani mkubwa, wale watu wana ushindani mkubwa.
Wanaweka utofauti hapa.
We Nandy wa kufanya party siku ya birthday ya Zuchu, we ujiulizi?
Mm?
Kwa maana bifu lilokuwepo ni kubwa sana.
Kubwa mno. Yaani Nandy akiweka na Zuchu anaweka. Tatizo la Nandy amechangamka. Nandy unajua sio wa leo eh.
Mm.
Alafu Zuchu mtoto wa mama.
Nandy anajua soko lilivyo.
Mji wake.
Kwa hiyo mwisho wa siku kuna mahali Zuchu anaachwa kwenye mataa. Lakini ni waase tu kwamba jamani, hii ni sehemu ya maisha. Kuna siku vyote tulivyo navyo tutabaki tunavitazama, hata nguvu ya kuvigusa tutakuwa hatuna. Kwa hiyo Zuchu aste aste roste roste, Nandy taratibu jamani, mtakuja kutoa na roho. Watoto wanakimbizana, mwingine akivaa hivi, mwingine amevaa hivi, mwingine akienda huku, mwingine ameenda huku.
Malegend siku hizi wanagombana.
Hatari.
Ma.
Tugusie na sakata la Mkubwa Fella kidogo. Hali yake?
Ah, hii sasa ni kidogo ya kusikitisha. Hii kidogo ya kuwaita wadau na kujadili tuone tunafanya nini wakati serikali yenyewe inaendelea kujipanga.
Okay.
Ya, inasemekana kaka yetu Mkubwa Fella hakai mpaka akalishwe, hasimami mpaka asimamishwe, hali mpaka alishwe. Kwa hiyo tuko watu wengi ambao tumewahi kufanya kazi na kaka yetu Fella. Tuko watu wengi ambao walau tumewahi kumfahamu, ni wakati sasa kumsupport ndugu yetu.
Okay.
Mm.
Ya, kuna baadhi ya watu ambao wanatamani sana kumfikia. Jamani, naomba tumfikie Sweet Fella, naomba fungua milango. Nilikuwa nasikiliza interview ya dada yetu Asha Baraka, alienda akasema jamani, anatakiwa pia afanyishwe mazoezi. Mkubwa Fella hafanyishwi mazoezi. Kwa hiyo fungua milango Sweet Fella, fungua milango. Ana marafiki ambao nishawahi kuzungumza nao mimi, wanataka kwa hali na mali kumsapoti mwenzao. Kwa hiyo ni wakati wa kumsapoti Mkubwa Fella. Narudia tena, hakai mpaka akalishwe, asimami mpaka asimamishwe. Sio jambo la yani ni jambo la kuhuzunisha sana. Na niwaombe serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jamani, ni wakati sasa. Mmetuahidi kwamba mnakwenda kumsapoti Mkubwa Fella, tunaomba muende. Hali yake sio nzuri, sio mpaka tusikie amefariki au amepata tatizo kubwa zaidi ndio mjitokeze.
Akai?
Tunawaomba jamani, kaka yetu Paul Makonda, mwana FA, tunawaomba, tunawataka radhi, tunawaomba, hali ya Mkubwa Fella sio nzuri. Tunaomba kuanzia leo jamani, kwa heshima na taadhima, mamlaka zenu mjikusanye, tupate walau lolote jema ambalo tunaweza tukamsogelea kwa karibu zaidi Mkubwa Fella apate tafifu. Ni mwenzetu, ndugu yetu. Ya, ndio.
Sawa.
Tukitoka hapo tunaenda kwa kaka yetu wa Kariakoo bwana.
Ndio.
Mheshimiwa diwani. Mambo ni mengi sana, wapo ambao wanasema angepumzika bwana kaka, asingeingia tena kwenye maisha ya ndoa kutokana na aliyoyapitia.
Ndio. Ndio. Samahani. Niko hapa tayari nimefika. Sawa.
Sawa, tuendelee ndio.
Kaka Haji huyo. Mtume kaka yangu Haji.
Mambo yakienda kimya kimya.
Mambo yakaenda kimya kimya. Kaka Haji hongera sana kwake, ameoa tena, naambiwa mwanamke aliyemuoa Mzuri, mweupe, Zailisa anasubiri. Na inasemekana ni mwanamke ambaye ametoka mkoani, amekuja hapa Dar kwa ajili ya kusoma chuo.
Ah, mwanachuo.
Ni mwanachuo. Lakini tayari sasa hivi ni Mrs. Bugatti.
Maana kana ni mdogo.
Ashazidisha miaka 18, huyo mtu mzima mwenzetu.
Ala, lakini kaoa binti
Kawa binti Kigoli kabisa.
Kigoli.
Hongera sana kwa kakaji, ni jambo jema kuliko zinaa. Ndio.
Hakutaka tena watu maarufu.
Hajataka tena, hajataka. Na unaambiwa siku ya harusi yake simu zote zinaachwa mlangoni, marufuku kuingia na simu. Na ilifanyika nyumbani kwake, na ndugu wa mke walikuwa wawili, wa mume dada zake walikuwepo na baadhi ya ndugu zake wengine. Hivyo ndio ilikuwa hali nzima.
Kimya kimya.
Kimya.
Ni mtu wako wa karibu sana wewe, umempigia hata simu?
Ndio, nimempigia kaka Haji, nimempa hongera, japo alikuwa anaonesha kwamba hataki kutangaza kwamba amefunga ndoa na kadhalika, lakini sisi ndo wana Nzengo tumefahamu. Tumewajuza watu wake na watu wamefurahi sana. Ndio.
Atadumu laundi kweli?
Atadumu.
Maana nimesema ni binti.
Atadumu kaka Haji, mtu wa watu yule. Atadumu inshallah. Tunamtakia kila laheri diwani wetu wa Kariakoo.
Kabisa.
Mama, kuna baadhi ya watu wanasema watu wengi sana ama wanawake wengi sana wanaingia kwenye ndoa na Haji Manara kwa sababu ya kufuata ustaa.
Ndio Hapo sasa ndo na wasiwasi, kwa sababu kitendo cha kumficha yule mwanamke tayari goals za mwanamke zimekwisha gonga mwamba, kwa sababu wanawake wengi kiukweli wanampenda kaka Haji kwa sababu ya umaarufu, na namtakia kila laheri, ila sidhani kama mwanamke kwa kitendo cha kaka Haji kumuoa kimya kimya, sidhani kama mwanamke atakuwa amependa.
Zimeshia.
Na unaambiwa kwa upande wa mwanamke ndugu wawili sio mchezo.
Ina maana ndugu wote waligomewa kuingia kwenye harusi.
Jambo la kugomewa sijaambiwa. Sasa binti ni wa mkoani. Binti ni wa mkoani, kwa hiyo huku hana ndugu.
Kwa hiyo itakiwa wasafiri.
Hana ndugu huku.
Ama ndoa nao ya binti ni ya kimya kimya.
Ndio kimya kimya tena.
Au kuna namna binti alikuwa na ujauzito?
La asi. Na ni binti ambaye wameanza naye muda mrefu. Ya kiufupi tunamtakia kila laheri.
Ndio.
Tunampenda sana kaka yetu, tunamheshimu sana and all the best.
Ndio. Mungu amzidishie kwenye ndoa yake, amsimamie Na sasa hivi baada ya kujitoa huko naona kuna baadhi ya watu watakuwa wanaumia, maana tulitegemea pengine arudi kwa wale wale wanawake zake ambao tumewazoea.
Kabisa. Ndio.
Mara tumuone Zailisa kama ile picha ilivyotengenezwa na Juma Lokole huku Zailisa huku Rushaina.
Ne tuli.
Tulitegemea hivyo.
Inavyosemekana kaka anavyoacha harudi nyuma.
Okay.
Kaka anasonga mbele. Na unaambiwa chuma alichokipata sio cha mchezo. Wale wote wanasubiri chuma chuma.
Wote. Sio Rushaina.
Mtoto akisimama kama amekaa, mtoto akikaa kama amesimama, akienda kama anarudi.
Ndio maana anamficha.
Hiyo rangi vipi?
Ndio maana anamficha. Hapa nimeelewa kwa nini anamficha.
Yaani afanye kumtambulisha mji huu mbona?
Watu wataishia kati. Kitu ambacho watu wengi sana kimewashangaza bwana kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya kuona chat ya Fahyvanny, namzungumzia Faima ambaye umemposti leo kaenda kwa mganga.
Ndio. Ndio.
Yuko vizuri naye. Kumwomba msamaha Paula. Hii imekaaje? Kumwomba msamaha mtu kama uliwahi kumkosea ni shida?
Sio shida. Tayari Faima ameshajua position yake.
Oh yeah.
Kajua yeye ni nani. Kwa hiyo na ameshamjua Paula ni nani.
Okay.
Yes, ikawa kabisa kashajua A na B, yeye ni kama ni A ni A alafu B ni B. Kwa hiyo ni jambo jema na ni jambo ambalo kila siku nawaasa mabinti, hakuna faida kwenye malumbano, hakuna faida kwenye kugombana.
Okay.
Hebu wapendane. Haya maisha ni mafupi sana.
Lakini Faima kagoma.
Wawe na nidhamu, waheshimiane. Haya maisha ni mafupi sana.
Faima kagoma. Sijawahi kumwomba msamaha mtu na sitamuomba msamaha mtu yoyote. Hizo meseji ni feki.
Basi aliamua labda kufanya siri. Hakupenda watu wajue. Kwa hiyo nao pia haina neno.
Sasa.